Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, alyahudu naqadu ahda Allahi hadha. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia Mayahudi wamevunja mkataba huu wa Mungu. Mayahudi wamevunja ahadi hii ya Allah. Mayahudi wamevunja mkataba huu wa Allah. Mayahudi wamevunja sheria hii ya Allah jalla fi ula. Na khutba yangu itatokana na pointi kama tatu au nukta kama tatu. Nukta ya kwanza, limadha summiya alyahudu bilyahud? Kwa nini Mayahudi wameitwa kwa jina la Mayahudi? Nukta ya pili, ma maana Israil? Nini maana ya Israil? Israeli, nini maana yake? Wa man huwa Israil? Na Israil ni nani? Muisraeli ni nani kwa mujibu wa Qur'ani tukufu? Lakini nukta ya mwisho, ma huwa al-ahdu alladhi naqadahu al-yahud? Ni ahadi ipi ambayo Mayahudi wameivunja? Ni mkataba upi ambao Mayahudi wameuvunja? Ni sheria ipi ya Mungu ambayo Mayahudi wameivunja na kwenda kinyume nayo? Tukiingia nukta ya kwanza, limadha summiya alyahudu bilyahud? Kwa nini Mayahudi wameitwa kwa jina la Mayahudi? Alimamu Tabari rahimahullahu ta'ala, Alimamu Ibnu Kathir rahimahullahu ta'ala wametuelezea maana na sababu ya kuitwa kwa jina la Mayahudi ndani ya tafsiri zao. Neno la al-Yahud wanatuambia imetokana na neno al-haudu. Al-haudu, maana ya al-haudu huwa taubatu warrujuu, maana yake kutubia na kurejea kwa Allah. Wakasema maimamu hawa wawili wa Kiislamu, Al-Imam Ibn Jarir At-Tabari na Al-Imam Ismail Abul Fida Ibn Kathir, katika tafsiri zao wanasema innama summiyat al-yahudu bil-yahudi min ajli annahum qalu inna hudna ilaik. Mayahudi wameitwa kwa jina la Mayahudi kwa sababu Nabi Musa alayhi salam, kama ilivyokuja katika Taurat na ikaja katika Quran Suratul A'raf aya nambari 156, Nabi Musa alayhi salam katika kumwomba Allah, katika kutaka kurejea kwa Allah watu wake, akasema inna hudna ilaik, Allah, Hakika yetu sisi tumekwisha rudi kwako na tumekwisha tubia. Kwa hivyo wameitwa kwa jina la Mayahudi, wakajiita kwa jina la Mayahudi, maana yake waliorudi kwa Mungu na wakatubia kwa Mungu kutokana na makosa yao. Hii ni maana ya kwanza ya kuitwa kwao neno hili au msamiati huu wa Mayahudi. Ama tafsiri ya pili, walimadha sumiyat alyahudu bilyahudi, kwa nini Mayahudi wameitwa kwa jina la Mayahudi? Maulama wengine wa Kiislamu wametuambia nisbatan ila Yahudha ibni Yaqub, wameitwa kwa jina la Mayahudi ili kuwaegemeza, ili kuwarejesha katika kizazi cha mtoto mmojawapo katika watoto 12 wa Nabii Yaqub alayhi salam, aliyekuwa akiitwa Yahudha kwa dhal, wengine wakasema Yahuda kwa dal. Kwa hivyo wako waliosema wameitwa kwa jina la Mayahudi kwa sababu wao wametokana na kizazi na watoto au wajukuu wa Nabii Yaqub alayhi salam. Katika watoto 12 wa Nabii Yaqub alayhi salam, mmoja anaitwa Yahuda au Yahudha. Kwa hivyo Mayahudi wametokana na kizazi cha mtoto yule wa Nabii Yaqub alayhi salam, hivyo wakaitwa Yahudha, yani watoto wa Yahudha, mtoto wa Nabii Yaqub alayhi salam. Na Qur'ani tukufu imewataja mara tatu au imewataja kwa majina makuu matatu. Qur'ani tukufu imewaita Mayahudi, na Qur'ani tukufu imewaita Bani Israil, wana wa Israeli, na Qur'ani tukufu imewaita watu wa kitabu. Na Uyahudi ni imani, Uyahudi ni aqida, aqida yao, imani yao, itikadi yao ni Uyahudi. Kabila yao, nasaba yao ni Bani Israil, wana wa Israeli. Kwa hivyo lazima uweze kutofautisha baina ya maneno haya mawili. Uyahudi ndio dini yao, Uyahudi ndio imani yao, Uyahudi ndio itikadi yao, aqida yao, na Uisraeli ndio asli yao, nasaba yao na ukoo wao. Ndugu yangu Muislam, faman huwa Israil? Israeli ni nani? Leo tunasikia watu mbalimbali, vyombo mbalimbali vya habari vikisema pana vita baina ya Muisraeli na Mpalestina. Muisraeli ni nani? Faman huwa Israil? Fa Israil huwa nabiyullah Yaqub alayhi wa ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama afdalu salati wassalam. Israil, Israeli ni jina miongoni mwa majina ya Nabii Yaqub alayhi salam, na hii ni kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Twende katika sura ya 3, Suratu Ali Imran, aya nambari 93. Msikilize Allah anavyomwita Nabii Yaqub kwa jina la Israil au Israeli. Allah anasema kullu at-ta'ami kana hillan li bani Israil. Vyakula vyote vilikuwa ni halali kwa wana wa Israeli.
Illa ma harrama Israilu ala nafsihi, illa ma harrama Israilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-Tawrah. Vyakula vyote vilikuwa ni halali kwa wana wa Israeli isipokuwa vyakula ambavyo Israeli mwenyewe ameiharamisha kwa nafsi yake. Kwa hiyo Israel ni mtu na wala si nchi. Habari ndo hiyo. Israeli ni mtu na wala si nchi. Ni makosa kwa Muislamu taifa lile akaliita taifa la Israeli. Kwa nini? Qur'ani sura ya 3 aya nambari 93, suratu Ali Imran inathibitisha ya kuwa Israel ni Nabii Yaqub. Israeli ni Nabii Yaqub. Kumbe tuwaiteje shekhe? Tuwaite wana wa Israel, wana wa Israeli, na sio Israel. Israel ni makosa. Nini maana ya neno la Israel? Isra maana yake al-abdu, mja. Il maana yake Mungu. Israel, Israel maana yake mja wa Mungu ambaye anakusudiwa Nabii Yaqub alayhi salam. Hivyo kama Muislam ukiomba dua usiseme ya Rabbi muangamize Muisraeli, unamwangamiza Nabii Yaqub, unamlaani Nabii Yaqub. Sema ya Rabbi waangamize wana wa Israeli, au Rabbi waangamize Mayahudi. Kwa hivyo Israel ni jina katika majina ya Nabii Yaqub alayhi salam, na maana yake mja wa Allah, mja wa Mungu. Na wao si wa Israel, wao si wa Israeli, wao ni wana tu baba, wao ni wana wa Israel, wana wa Israel. Ni haram, narudia kwa msisitizo, ni haram Muislam kulitambua taifa lile kwa jina la Israel. Ni haram kwa Muislam kuwaita wale mabwana wa Israeli, kwa sababu Israel ni mmoja tu, naye ni nabii wa Allah Yaqub alayhi salam, nabii mtukufu mtakatifu. Wao tunapaswa kuwaita wana wa Israel au wana wa Israeli. Tayib, fama huwa al-ahdu alladhi naqaduhu, ahadi ipi ambayo wameivunja? Mkataba upi ambao wameuvunja? Sheria ipi ya Allah ambayo wameivunja? Mayahudi, ndugu zangu, alyahudu ayuha almuslimun, i'lamu ilman yaqinan anna alyahuda khawana. Waislam, nataka muelewe jambo moja, Mayahudi ni makhain. Mayahudi, alyahudu la dina lahum wala amana. Mayahudi hawana dini, Mayahudi hawana muamana, Mayahudi hawana dhamana. Mayahudi wenyewe wanajiita wafuasi wa kitabu cha Mungu Taurati, ili hali Taurati wamekwisha ichakachua na kuigaragaza. Hakuna tena Taurati katika ulimwengu huu.
Na mambo yote wanayoyafanya katika ulimwengu wa sasa wanakwenda kabisa kabisa kinyume na mafundisho ya kitabu cha Allah Taurat, na wanakwenda kabisa kabisa kinyume na mwenendo wa Nabii Musa alayhi salam. Hapo mbele kidogo nitakwambieni mitume na manabii waliotumwa kwao. Miongoni mwao ni Nabii Musa alayhi salam. Swali sasa jiulize, Nabii Musa aliishi wapi? Nabii Musa alitumwa wapi? Qur'ani tukufu inaelezea Nabii Musa alizaliwa Misri, aliishi Misri, ametumwa Misri. Kwa namna moja ama nyingine unaweza ukasema, wakisema Misri ni ardhi yao, wana sehemu katika Misri, inaweza ikawa kweli kwa namna moja ama nyingine. Kama nabii wao ni Musa wanavyodai, kitabu chao ni Taurat wanavyodai, Musa aliwahi kwenda Israeli? Musa alipotumwa alikuwa wapi? Alikuwa Misri, na aliyowalingania walikuwa Misri. Mmetokaje Misri mkaenda mpaka Palestina? Hii ichukue tu kama akili ya kawaida na uifanyie kazi. Hawa mabwana hawana ahadi wala hawana makubaliano na wala hawachungi makubaliano. Ukiona wameikubali kuingia mkataba na mtu yoyote ni kwa maslahi yao na kwa muda maalumu, pale ambapo wanajihisi hawana uwezo tena wa kufanya chochote. Watakapopata opportunity wanavunja mkataba na makubaliano. Na leo unataka nikushangaze nikwambie ya kuwa hakuna taifa duniani dhaifu kama taifa la Kiyahudi, kama taifa hili maarufu kama Israeli. Shekhe, taratibu, mbona tunaona Israeli ndio ina nguvu katika dunia hii? Israeli ingelikuwa ina nguvu ingeshuka chini ikapambana na vijana wa Kipalestina uso kwa macho. Wanarusha mabomu juu, wanakimbia uso kwa macho, mwanaume kwa mwanaume, mtu mbili, face to face, hawawezi. Kwa hiyo wanachotambia na vifaa walivyo navyo na sapoti kubwa wanayopata kwa Marekani na wenzake Umoja wa Ulaya. Kama laiti angelikuwa na nguvu peke yake, asingetaka msaada kwa Biden wala kwa yoyote yule. Hilo lichukue, hana uwezo wowote wa kukabiliana na Mpalestina ila kwa msaada wa mabwana zake Marekani na wengine. Na leo wanachokifanya ni kuwafungia ndugu zetu wa Palestina, kuwazimia taa, umeme, kuzima maji, kuwanyima chakula, kuwanyima kila kitu. Kama kweli wao ni wanaume, wangetafuta pahala, uwanja ambao hakuna mtoto mdogo asiyehusika na vita, wala kina mama, wala wazee, wala wagonjwa, wakakutana na wanajeshi wenzao wa Kipalestina wakapigana peke yao. Hawana uwezo huo. Na nataka nikwambie ya kuwa katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipambana takriban miaka 21 na makundi matatu, makabila matatu ya Kiyahudi. Kabila ya kwanza Banu Qainuqa, kabila ya pili Banu Quraidha, na kabila ya tatu au kabila la tatu Banu Nadhir. Hawa mabwana ahadi walioivunja ya kwanza, maana ahadi walizozivunja, mikataba ya Mungu walioivunja, sheria nyingi za Mungu walizozivunja hazihesabiki, hazihesabiki. Nakupa mifano miwili tu kwa leo. Banu Qainuqa waliingia mkataba na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara baada ya vita vya Badri kuisha.
Aliyevunja mkataba ule ni wao. Banu Quraidha waliingia na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mkataba, na mikataba yote ilikuwa ni mikataba ya amani. Banu Quraidha walivunja mkataba na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Ahzab. Ukienda katika Sulhul Hudaybiyah walikubaliana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam waandikishane, waingie mkataba miaka 10, miaka 10 wapumzike, wasipigane. Wa kwanza kuvunja ahadi ile ni wao, wa kwanza kuvunja makubaliano yale ni wao, wa kwanza kuvunja mkataba ule ni wao. Na Qur'ani tukufu imetwambia Mayahudi ni wavunjaji wakubwa sana wa ahadi na makubaliano. Njoo sasa usikilize Qur'ani, sura ya pili Al-Baqara aya nambari 100. Allah anasema awa kullama ahadu ahdan nabadhahu fariqun minhum, je, hamjui ya kuwa kila wanapofunga ahadi, kila wanapoingia makubaliano na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nabadhahu fariqun minhum, basi huwapo kikundi miongoni mwao wanakuja kuvunja ahadi ile, wanakuja kuvunja mkataba ule, na wanakuja kuvunja makubaliano yale. Bal aktharuhum la yu'minun, bali wengi wao hawana imani, si wenye kuamini. Ukienda katika sura ya 3 Al-Maida aya nambari 13, msikilize Allah anavyosema, anakupa picha kamili ya Mayahudi namna walivyokuwa hawana muamana, hawana dhamana, hawana makubaliano, hawana uaminifu, ni makhawana, makhain wakubwa kabisa. Allah anasema fabima naqdihim mithaqahum, kutokana na kuvunja kwao mara kwa mara maagano yao, makubaliano yao, ahadi zilizopo baina yao na baina ya Waislamu, la'annahum, tumewalaani. Mayahudi wamelaniwa ndugu zangu. Qur'ani imesema la'annahum, tumewalaani, waja'alna qulubahum qasiyah, na tukajalia mioyo yao kuwa migumu kabisa. Kama hilo halikutoshi, katika Suratul Anfal aya nambari 56 Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia alladhina ahadta minhum, wale ambao umeingia nao maagano, wale ambao umeingia nao makubaliano, thumma yanquduna ahdahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun, kisha wakawa ni wenye kuvunja maagano yao, ahadi zao, mikataba mlioingia mara kwa mara, na wala hawakuwa wenye kumcha Mungu. Qur'ani tukufu inatuambia hivyo. Waislamu, nataka leo nikupe sasa sheria kuu. Nataka nikupe sasa sheria kuu, makubaliano makuu, agano kuu, mkataba mkuu aliyoingia nao Mola ndani ya kitabu cha Taurati, ambao wameuvunja na kuukanyaga. Ikiwa Mungu mwenyewe wanashindwa kumheshimu, watamheshimu nani? Ikiwa Mungu wanashindwa kumthamini, watamthamini nani? Qur'ani tukufu sura ya 3, Qur'ani tukufu sura ya 5 Al-Maida aya nambari 32, Allah anatuambia ameingia ahadi na wao katika Taurati, ameingia makubaliano na wao katika Taurati, amewaletea sheria na akaandikisha juu yao katika Taurati. Kisha Muislamu wa Temeke, wa DarEsSalaam, jiji la gharama, tafakari uniambie, sheria hii ya Mungu wanailinda? Haikuja kwenye Qur'an, imekuja katika Taurat. Qur'ani imenukuu tu kutufahamisha sisi na walimwengu mzima. Allah ameingia nao mkataba, makubaliano, maagano, akawaandikia, akawaletea sheria, akawaambia hii ni sheria yangu baina mimi na nyinyi. Kipi kimetokea? Yapi yamejiri? Sheria hii ya Mungu wameilinda, wameikanyaga. Sura gani? Aya nambari gani? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wakafa. Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa وعلى آله وأصحابه المرتضى. أما بعد, ndugu zangu Waislam, sheria gani ya Allah walioivunja na kuikanyaga kanyaga? Mkataba gani wa Allah ambao wamekwenda kinyume nao? Hebu sikiliza katika sura ya 3 Al-Maida aya nambari 32, Allah anavyosema. Allah anasema min ajli dhalika, na kwa ajili ya hilo, katabna ala bani Israila, tukaandika juu ya wana wa Israel, tukaleta sheria, kanuni juu ya wana wa Israel, annahu man qatala nafsan bighayri nafsin au fasadin fil ardi fakaannama qatala an-nasa jami'a. Sheria sasa ni hii, Allah ameandikishana nao, Allah ameandika juu yao, Allah kawaletea sheria, kanuni, akawaambia kuanzia sasa yoyote katika nyinyi atakayeua nafsi moja tu pasina sababu wala haki, nafsi isiyokuwa na hatia, au akaleta ufisadi katika ardhi, uharibifu katika ardhi, fakaannama qatala an-nasa jamia, huyo kwangu mimi Mola hukumu yake ni sawa na ameua nafsi zote, ni sawa na ameua watu wote. Allah anavyojua ya kuwa hakuna wauaji nambari moja duniani kama Wayahudi, hakuna magaidi nambari moja kama Mayahudi. Akawaletea sheria katika Taurati ya Musa. Sheria hiyo akainukuu kwetu tupate taarifa katika sura ya 5, Suratul Maida, aya nambari 32. Allah anatuambia na kwa ajili ya hilo tukaandika juu ya wana wa Israeli ya kuwa atakayeua miongoni mwao nafsi ya mtu mmoja, atakayetoa roho ya mtu mmoja pasina haki, au akaleta ufisadi katika ardhi, fakaannama qatala an-nasa jamia, huyo hukumu yake ni sawa na aliyeua watu wote. Waman ahyaha, na atakayeokoa nafsi ya mtu mmoja tu, fakaannama ahya an-nasa jamia, basi huyo ni kana kwamba ameokoa nafsi za watu wote. Tazameni wana wa Israeli wanavyoua ndugu zetu wa Palestina. Ukitazama katika social media, wallahi roho yako inaweza ikakatika.
Nyama zinakusanywa, utadhani labda wako buchani, kumbe ni nyama za watoto wadogo, akina mama na wazee wasiokuwa na hatia, wamesambaratishwa kwa mabomu mpaka miili haionekani. Steki za nyama zinakusanywa katika sanda. Dunia imenyamaza. Kwa nini imenyamaza? Kwa sababu ndiyo mambo yao, agenda iliyokuwepo kumuua Muislamu ni halali. Ulimwengu ni wa ajabu sana. Ulimwengu huu hauna haki za binadamu, waongo, wanafiki. Ukisikia haki za binadamu ni asiyekuwa Muislamu. Muislamu hana haki. Qatlu hayawanin fi ghabatin jarimatun la tughtafar wa qatlu mri'in muslimin aminin fi watanihi mas'alatun fiha nadhar. Kauli mbiu ya ulimwengu wa sasa, kumuua mnyama porini ni kosa la jinai, lakini kumuua Muislamu mwenye aliyetulia katika makazi yake ni jambo linalotegemea kufanyiwa kazi. Zaidi ya miaka 56 ardhi yao imeporwa, wanauawa kila siku. Umoja wa wazungu wanawaunga mkono, lakini umoja wa Waarabu na Waislamu tumekuwa ni wanafiki kupita kiasi. Hatuna msaada wowote kwao. Lakini leo nikwambieni kupitia kusoma kwangu hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faraja hukaribia. Sisi wazee wa chipsi na sekela tuendelee kupiga chipsi zetu na sekela. Mtume Muhammad, mswaliani kwa sauti kubwa, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuahidi, ametuambia kiyama haitosimama mpaka vita, mapambano makubwa yatokee baina ya Waislamu na Mayahudi. Watakung'utwa Mayahudi, anasema watajificha chini ya miti, nyuma ya miti na mawe. Miti na mawe yatatoa maneno, yatatamka, Muislamu njoo nyuma yangu kuna Myahudi kajificha. Ahadi ya Mtume Muhammad haitogonga ukuta kwa taarifa yako, bali Mtume Muhammad katuambia kiyama itasimamia Palestine kwa taarifa yako. Kasema ni ardhul manshari wal mahshar. Palestine ndio ardhi ambayo watu wote watachungwa chungwa kupelekwa Palestine. Kwa katika riwaya zingine anasema kuna moto utatoka Yaman, moto utakimbiza watu kwa nyuma. Ukigeuka huo ukielekea Rufiji na kujia mbele, inawachunga chunga, inawapeleka Falastini wote. Mkisha kusanyika Falastini wote, ndipo paragumu litapigwa na kiyama itasimama. Maneno ya Mtume Muhammad. Hakuna dhulma itakayodumu kwa muda mrefu, na wazungu wanajua ahadi hii ya Mtume Muhammad itatokea. Sisi tuendelee kula halwa zetu na tende zetu na kahawa zetu. Watakuja wanaume aliowaita Bwana Mtume Muhammad wanaume, watakuja kugomboa msikiti watatu kwa utukufu, Masjidul Aqsa. Sheria ambayo Allah ameiandika juu ya wana wa Israeli wasiue watu, na mwana wa Israeli atakayetoa roho ya mtu mmoja, Mola atamhisabia kana kwamba kaua watu wote. Na mwana wa Israeli atakayeleta ufisadi katika ardhi hii, Mola anasema atamhisabia kana kwamba ameua watu wote. Na mwana wa Israeli atakayeokoa nafsi ya mtu mmoja, Mola anasema huyo kwangu sawa na aliyeokoa watu wote. Akitokea kutokea Sheikh Kishki, wewe ni Sheikh wa Kitanzania, ya kuhusu nini hayo? Nitakwambia hivi, mimi ni mpenda amani, mhubiri wa amani, Afrika Mashariki yote. Siwezi kunyamaza ikiwa kuna wanadamu wenzetu wanauawa pasina hatia, watoto wadogo wanauawa pasina hatia. Mimi hayanuhusu ya Hamas na wengine, hayanuhusu. Mimi kinachonihusu watoto wadogo, akina mama, raia wasiokuwa na hatia. Kwa nini wasitenge pahala maalum ambapo hakuna watu wakapambana uso kwa macho? Mabomu yao yote na makombora yanaangamiza watoto na akina mama wasiokuwa na hatia. Katika polisi za kivita, hospitali hazitakiwi kuguswa, misikiti na makanisa haitakiwi kuguswa. Hospitali kubwa iliyopo Gaza inayomilikiwa na kanisa wameifyatua mwanzo mwisho. Dunia imenyamaza. Kwa nini? Anayeuawa ni Muislamu. Ingelikuwa leo Muislamu anaua wasiokuwa Waislamu, wangeungana kuwasaidia na wangesema wale ni magaidi. Na hata leo itokee kisiwa fulani cha Wakristo watupu kinauawa pasina hatia, nitasimama katika mimbari hii kusema mauaji yale ni haramu, kwa sababu Qur'ani ilipokataza kutoa roho za watu haikusema nafsi ya Muislamu, imesema nafsi yoyote ya mwanadamu. Na mwanadamu ana utukufu wake, ana thamani yake, ana umuhimu wake. Vyovyote iwavyo, ni haramu kutoa roho ya mwanadamu yoyote. Waislamu, naomba nimalizie nikwambieni ya kuwa nataka niwashangaze leo. Wamevunja agano hili la Mungu kwamba msiue, na atakayeua miongoni mwenu ni sawa na ameua watu wote. Atakayeua mtu mmoja tu sawa na ameua watu wote. Hawa mabwana wameua manabii wa Mungu. Kwa taarifa yako, hakuna taifa duniani liliyowahi kuwa nabii wa Mungu ila ni Mayahudi tu. Al-Imam Al-Qurtubi katika tafsiri yake Tafsirul Jami'i, katika tafsiri yake Al-Jami'u li Ahkami Al-Quran ukurasa 671 anasema qatalu fil yawmi al-wahidi 70 nabiyya, kwa siku moja walikuwa wanaua manabii 70. Wakisha wachinja wamelala chini, wanaendelea na biashara zao kana kwamba hakuna kilichotokea. Shekhe, tafadhali, wanauaje manabii 70 kwa siku moja? Ina maana wametumiwa manabii wengi? Naam. Hakuna taifa linaloongoza kutumiwa na manabii kwa mkupuo na kwa dabo kama wana wa Israeli. Kwa taarifa yako, mwana wa chuoni mmoja wa sira anasema jumla ya manabii waliowaua 400. Mwingine mwana wa chuoni wa sira wa Kisaudia anasema hapana, mpaka Allah yani inafika zama za Muhammad idadi ya manabii waliowaua 12,000. Wateule wa Mungu, manabii wa Mungu, mitume wa Mungu 12,000 wameua hawa mabwana, na Qur'ani imethibitisha. Naomba kwa kuokoa muda niache hizo aya zilizothibitisha hilo. Nihitimishe khutba yangu niseme idadi ya manabii tuliotumiwa sisi 124,000. 124,000. Mtume Muhammad anasema manabii 10 tu hawakutumwa kwa wana wa Israeli, waliobakia wote wametumwa kwa wana wa Israeli. 114,000 waliosalia wametumiwa wao, kutokana na ugaidi wao, kutokana na ukaini wao, kutokana na ubishi wao, kutokana na ugumu wa nyoyo zao, wametumiwa manabii 114,000 katika manabii 124,000. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mitume waliotajwa ndani ya Qur'ani tukufu wako wangapi? 25. Katika hawa 25 Bwana Mtume anasema Waarabu ni wanne tu, waliobakia wana wa Israeli. Habari ndio hiyo. Mwarabu wa kwanza katika mitume 25 Nabii Hud alayhi salam, wa pili Nabii Saleh alayhi salam, wa tatu Nabii Shuaib alayhi salam, na wanne imamu wa manabii na mitume Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini wameua, wamechinja vibaya sana manabii wa Mungu. Katika manabii waliowaua, nabii ambaye ameuawa akija akiwa kijana mdogo, hata kuoa hajaoa, wamemkata shingo, Nabii Yahya alayhi salam. Baba yake Zakaria wamechukua msumeno, wamemkata katikati kichwa chake. Wateule wa Mungu wameuawa na wana wa Israeli. Unatarajia nini kwangu mimi na kwako? Watatumaliza tu. Lakini ukienda katika Suratul Isra, Qur'an imesema nakupeni time mbili tu, tem mbili tu, tem mbili tu, mtaleta uharibifu na mtashika ulimwengu mara mbili, lakini mara ya tatu nitawatumia waja wenye kasheshe na watawamaliza. Iko siku tutazungumzia Qur'ani ilivyosema na mwisho wa Mayahudi kwa ujumla. Mwisho kabisa, ndugu zangu, tunapaswa tuombee sana dua. Hakuna tunachomiliki kwao isipokuwa dua, na dua ndo silaha nzito sana. Na tunapomwomba Mungu awaangamize, tusiseme ya Rabbi angamiza Israeli. Israeli ni Nabii Yaqub. Sema wana wa Israeli, watoto wa Yaqub, au sema Mayahudi. Kwa hiyo tuombee sana ndugu zetu wanyonge, masikini, madhaifu mbalimbali wanaoonewa katika ulimwengu huu popote pale walipo. Mwisho wa Islamu, wafanya biashara wa Kitanzania sasa wanaanza kupata laana. Tega sikio. Wafanya biashara wa Kitanzania sasa laana ya Mungu inawashukia. Kuna hii mifuko ya karatasi ambayo leo ukienda sokoni, ukienda popote unatiliwa bidhaa. Mifuko hii imeandikwa Qur'ani mwanzo mwisho, na Waislamu wasiojitambua wanapewa hizi na mtu anabeba Qur'an inafungiwa katika mifuko hii. Suratu Yasin, waandishi wa habari wavute kweli kweli. Suratu Yasin, mifuko hii inabebewa bidhaa mbalimbali. Nataka niwatangazie wafanya biashara wadogo wadogo na wakubwa, kupitia Qur'ani na Sunna, laana ya Mungu sasa inawashukia. Biashara zenu zitakosa baraka na kheri. Biashara zitakuwa laana kuanzia biashara zenu, familia zenu, watoto wenu na nafsi zenu, kwa kuidhalilisha Qur'ani kiasi hiki, kwa kuidharau Qur'ani kiasi hiki, kwa kuinajisi Qur'ani kiasi hiki, kwa kuikosea heshima na adabu Qur'ani kiasi hiki. Mifuko iliyoandikwa kwa Qur'ani leo imetengenezwa kwa juhudi za maksudi, zinatiwa nyama humu, zinatiwa nyanya humu, zinatiwa vitunguu humu, zinatiwa viazi humu, na huwezi kujua hata vitu vingine vya haramu vinawekwa humu ndani. Mfuko huo, mfuko uko wazi, mfuko huo uko wazi. Suratu Yasin, mnaona Yasin? Nimeingiza mkono wangu Yasin hiyo. Wal Qur'anil Hakim. Yoyote mtakayemkuta na mifuko hii mnyang'anyeni. Mnyang'anyeni kwa maslahi yako, maslahi yake na maslahi ya taifa. Vinginevyo taifa hili litaangamia kwa laana za Mungu, kwa kuchezea maneno ya Mungu, Qur'ani tukufu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'di tafarruqan ma'suma. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم ارحم إخواننا في فلسطين، اللهم ارحم إخواننا في فلسطين. اللهم كن ناصرا ومعينا لإخواننا في فلسطين. اللهم ارحم الأطفال الرضع، اللهم وارحم الشيوخ الركع. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا. اللهم زلزل الأرض تحت أقدام اليهود. اللهم عليك باليهود وحلفائهم. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا الله يا كريم يا عزيز يا جبار. اللهم انتقم منهم، اللهم انتقم منهم. اللهم أرسل عليهم ملائكة من السماء بقيادة جبريل عليه السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.